Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siku ya leo tutakwenda kutizama radi ya Shekhe Kishki akimradi Shekhe Jalala na maneno aliyoyatumia kijamii yanamaanisha nini, kwa sababu amemtusi, amemtukana, amemwita ni mujrim, amemwita ni kafiri, amemwita matusi yote, ambapo alimwelewa makosa Shekhe Jalala alimaanisha nini, hakumuelewa, bali hata katika nukuu zake utaona kwamba alikuwa na nukuu vitu ambavyo viko tofauti, pamoja na kwamba wao masuni wanajuzisha vitendo vile kuwafanyia wanawake kama tulivyoona katika video zilizopita kwamba maulama wa kisuni wanaonyesha kwamba wanatoa fatwa ya kujuzisha kumwingilia mwanamke kinyume na maumbile, na sio tu kujuzisha, bali wamefika hatua ya practically wanakwenda kutekeleza na kufanya vitendo hivyo. Sasa twende kumsikiliza Sheikh Kishki na kumsikiliza pia Sheikh Jalala, tuone kwamba haki iko wapi na batili iko wapi katika maneno ya kila mmoja. Tumsikilize Sheikh Kishki akiongea.
Na huku haijapatapo kutokea shekhe hata mmoja katika Waislamu na madhehebu yetu yote, hakuna shekhe hata mmoja katika Waislamu aliyewahi kusimama akaruhusu kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile isipokuwa huyu bwana wa Kishia.
Nadhani tumemsikiliza, amekanusha kabisa kwamba hakuna shekhe yoyote katika mashekhe wao wa madhehebu zao anayekubali kujuzisha kumwingilia mwanamke kinyume na maumbile, pamoja na kwamba vitabu vyao vinajuzisha kama Imam Shafi'i na Imam Maliki. Imam Shafi'i anasema haikusii kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, ma saha an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi fi tahrimihi wala tahlilihi, haikusii kutoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi katika kuharamisha na kuhalalisha chochote, haikukusii. Walqiyasu annahu halal, na kipimo chetu cha kisheria kinasema ni halali, kwa sababu haikusihi na kuharamisha wala haikusihi kuhalalisha, kwa maana yake ni halali kwa Shafi'i. Ama Maliki alipoulizwa yeye kabisa akaenda kwamba mimi nafanya asaa ightasaltu minhu, sasa hivi nimetoka kuoga josho la janaba kutoka kumwingilia mwanamke kinyume na maumbile. Huyu ni Maliki. Na maimamu wengine kama Al-Qadhi anasema Ibn Hajar anasema kwamba kana yujizu wa yadhhabu ila annahu ghairu muharram, alikuwa anajuzisha na anasema kwamba sio haram, anaweza kufanya tu. Hawa ni maulama wa Kisuni, maulama wa hawa kina Sheikh Kishki ambao ndio viongozi wake. Sasa anakuja kuwapumbaza wanaomsikiliza hapa siku ya Ijumaa, anaongea uongo mbele za watu. Twende kusikiliza katika nukta nyingine hapa, nitakuwa nakuwekea ushahidi, utakuwa unaona kinachoendelea nini hapa.
Wasio Waislamu watasema Uislamu ni dini ya ngono, Uislamu ni dini ya reverse reverse, kuwaendea wanawake ki reverse reverse.
Sasa nani atafanya Uislamu utukanwe kama sio ninyi wenyewe ambao mnafutu kwamba inafaa? Na sio kufutu tu, bali mnafanya katika vitabu vyenu, mmeandika na mnafanya. Maliki amefanya, Ibn Umar katika masahaba wamefanya, na ndio maana imekuwa ni msingi wenu kufanya haya mambo, kwa sababu wenyewe mnafuata masahaba na masahaba wamefanya. Ibn Taymiyyah anasema wametokewa na hanati, mambo makubwa machafu masahaba. Sasa ni mtihani huu. Tumsikilize katika nukta nyingine.
Kisha akasema ya bisa martakabu, uovu ulioje walioufanya baada ya mtume kuondoka.
Hapa ni katika maneno ambayo anawasikilizisha watu kwamba ni maneno ya shekhe na ameyaongea shekhe kuhusu juu ya Qur'an.
Kwamba Qur'ani imeharifiwa na nini, lakini ni kipande kidogo ambacho hakina maelezo kamili. Anakwenda kuhukumu shekhe kwamba ni kafiri, ni mujrim na vitu kama hivyo, na kwamba ya bi'sa martakabu. Sasa huyu hapa anakwenda kuthibitisha kwamba Qur'ani sio muharraf kupitia Qur'ani yenyewe. Tumsikilize anavyokwenda kustadili kwamba Qur'ani sio muharraf, pamoja na kwamba sisi hatuitikadi kwamba Qur'ani ni muharraf. Amsikilize shekhe vizuri, aende akasome kwa shekhe vizuri, akamsikilize vizuri sana, akampe somo la kuhusu Qur'an, tahrifu al-Qur'an. Tumsikilize Kishki anasema nini hapa katika haya maneno, na sisi tuna la kumwambia hapa. Unajua huyu bado anatakiwa afundishwe.
Pokea aya nambari 9 katika suratu Al-Hijri. Sikilize Mola anavyosema, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, ya kwamba kitabu changu nitakilinda, nitakihifadhi, hakuna mwenye uwezo wa kukichakachua wala kukibadilisha.
Sasa huu ni ujuha. Huwezi kumtolea Mkristo dalili ya Uislamu kwenye Qur'ani. Unataka kumthibitishia Mkristo Uislamu ukamtolea dalili katika Qur'ani yako wewe Muislamu, yeye bado hajakubali. Kwa hiyo Shekhe Kishki huyu alipo hapo, kama yeye ni shekhe tu, unataka kumtolea dalili Jalala kwa makamu ya kwamba yeye Jalala amekataa, anasema Qur'ani imegeuzwa na ni muharraf. Sasa huwezi kumtolea dalili mtu kama yule kama una akili timamu ndani ya Qur'ani. Huwezi. Kwa sababu makamu yako ni kwamba huyu anakataa Qur'ani, anakataa baadhi ya vitu katika Qur'ani. Tukifaradhisha kwamba Jalala anakubali tahrifu al-Qur'an kama ulivyoleta kipande kidogo sana, lakini Sheikh Jalala haitikadi hivyo. Sheikh Jalala anaitikadia kwamba Qur'ani sio muharraf, lakini tujalie kwamba Jalala anaitikadia Qur'ani ni muharraf, huwezi kumtolea dalili ya hiyo aya ndani ya Qur'ani kuthibitisha kwamba Mungu analinda Qur'ani. Huu ni ujuha. Hii kiakili haiendi. Hii ni dauru, mzunguko. Haka kajamaa huyu shekhe hajasoma dini vizuri, hajasoma misingi ya dini, misingi ya kiakili, hajasoma kabisa. Kama mtu mmoja mwanashairi anasema hivi, antal khasmu, wewe ukiwa ni khasmu, wewe unawezaje kuwa hakamu? Fika alkhisamu wa anta alhakamu walkhasmu, unawezaje kuwa wewe una mgogoro alafu wewe ndo hakimu? Haiwezekani. Qur'ani yenyewe ndo ina mgogoro, ndo mnaigombania. Huyu anasema hiki, anasema hiki, alafu nachukua Qur'ani hiyo hiyo ndo hakimu, unamtolea, unatoa dalili kwenye Qur'ani kuthibitisha kwamba Qur'ani sio muharraf, Mungu ameilinda. Huu ni ujuha, ni upumbavu, ni kutoelewa adabu almunadhara, adabu alhiwar. Ala kuli hali tuendelee. Kwa hiyo mafurudhu ni kwamba asingeweza kutumia hii aya kumtolea dalili Sheikh Jalala kwa makamu hii.
Anampinga Mola wetu, anampinga muumba wetu, anampinga mlezi wetu.
Sasa unaona ujuha kama huu ni mtihani mkubwa sana. Anampinga Mungu wetu, anampinga Mola wetu. Sasa huu ni upumbavu, upumbavu, yani hoja unazipaisha kwa nini? Kwa sauti kali, kama tuko kanisani yani. Sasa ni mtihani mkubwa sana ambapo ukishindwa hoja, mpinga Mungu wetu, wewe ni kafiri. Ni fasta mtu kukufurisha kwa sababu ni ujuha. Annasu a'da'u ma jahilu. Alimamu Ali alayhi salam amesema kweli kabisa, watu ni maadui wa vitu ambavyo hawavifahamu. Kama ufahamu kitu, sema sifahamu. Hiyo ndo nisfu ilm, ndo nusu angalau ya elimu. Sema sifahamu, kaa pembeni, wanaofahamu wapande hapo juu.
Lakini jambo la tatu ni kuwazulia uongo ulamau ahli sunna wal jamaa. Lakini jambo la
Sasa wamewazulia uongo wapi wakati vitabu vyenu vinasema? Vitabu vyenu anasema Malik, anasema mimi nimetoka kuoga saizi. Unaona, huyu anasema Nafi, anasema Nafi na Malik Katika watu waliopita wanasema ana afaluhu inni la afaluhu binisai wa jawari, mimi nafanya haya mambo ya dubur kwa wake zangu, anafanya kwa mke wake. Tumeonesha katika video zilizopita na hapo unaweza kaona hapa. Malik anasema nimetoka kunani kufanya haya mambo ya kawaida. Shafi anasema ni halali. Sasa tumewazulia wapi? Sheikh Jalala amezua lipi hapa? Amezua lipi?
Mnasemaje? Akasema sisi Ahlul Baiti hili jambo hatulifanyi. Vipi unatuthibitishia Qur'ani imeruhusu, alafu Ahlul Baiti waje kwenda kinyume na Qur'an? Tanaqudhat.
Kwanza hapa Sheikh Kishki amemzuria ulongo Sheikh Jalala. Sheikh Jalala hakuthibitisha kwenye hiyo aya kwamba inafaa kumwingilia mwanamke kinyume na maumbile. Hajathibitisha, bali amesema haya hapo aya ni mujmala, hatuwezi kuitolea dalili kwa upande wowote, bali tunahitajia vitu vingine vya kuthibitisha au vinaweza kuja kuondoa hiyo ijmal kwenye hiyo aya, ikawa aya labda ni tayari ina bayan. Kwa hivyo tukichukulia fardhan kama anavyosema Kishki kwamba labda chukulie Sheikh Jalala kwamba amesema kwamba hiyo kwa mujibu wa hiyo aya inafaa mtu akamwingilia mke wake kinyume na maumbile, tukasema hivyo, Sheikh Jalala akasema hivyo, alafu akanukuu maneno ya Imam Ridha alayhi salam katika Ahlul Bait kwamba wao hawafanyi mambo haya. Je, katika kuthibitisha kwa Qur'ani kwamba inafaa kumwingilia mwanamke kinyume na maumbile na Ahlul Bait kwamba sisi hatufanyi, hapa kuna tanakudhati? Hapa hakuwezi kuwa na tanakudhati hata abadan, hakuwezi kuwa na mgongano. Lakini kichwa chako kwa sababu ni mvivu wa kufikiri, unaona kwamba hapa kuna mgongano wa Qur'ani na Ahlul Bait alayhimu salam. Hakuwezi kuwa na mgongano, hakuwezi kuwa na mgongano. Hii ni farudhan, lakini Sheikh Jalala hana msimamo huo wala hakusema hivyo. Hii ni farudhan kwa sababu tukichukulia na kufundisha vizuri sunna manake nini? Kwa mujibu ninyi mnavyosema, sunna ni fi'lu nabi wa qawluhu wa taqriruhu, kitendo cha mtume, kauli yake na takriri yake. Sasa ukisema Ahlul Bait al-Imam Ridha alayhi salam amesema hatufanyi, maanake ni tarkun, ni kuacha, yeye hafanyi hicho kitendo, kwa kinakuwa kiko nje ya fi'il, kiko nje na qaul, kipo nje na takrir, amenyamaza, inakuwa ni tarkun. Atarku hapa inakuwa ni aamu min alfi'il wa aamu min alqaul wa aamu min altaqrir, inakuwa ni sakit, imenyamaza kabisa. Kwa hiyo la yadullu ala tahrim, haijulishi kuharamisha, haijulishi kuharamisha kabisa kwamba imamu katika Ahlul Bait alayhi salam hajafanya kitendo au mtume, haijulishi kwamba hii kitendo ni haramu, haijulishi kabisa, inakuwa ni sakit. Nadhani tutakuwa tumeelewana hapa.
Akatumia aya hii kusema ya kuwa ruhusa kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile. Akaja na falsafa za kilugha.
Nimetokea kusema na ninarudia tena kwamba haya ni urongo alomzulia Sheikh Kishki kumzulia Sheikh Jalala, na amombe msamaha. Sheikh Jalala hajatumia hiyo aya kujuzisha kuingilia wanawake kinyume na maumbile. Ametosheka kusema kwamba aya ni mujmala katika upande wa hilo neno anna shi'tum. Amesema hivyo mujmala, hatuwezi kuitolea dalili mpaka tuingie kwa sehemu nyingine, tuije tuondoe hiyo ijmali iliyo katika hiyo aya. Basi
Yeye akasema kwanza aya hii ni muhkam. Aya hii anasema aya hii ni muhkam.
Sheikh Kishki, umekurupuka, umekurupuka, na umwombe Mungu, ukae chini umwombe Mungu msamaha, kwa sababu hujui unachokiongea, hujui kunukuu. Hata mtoto wa klasi za chini angebidi aweze angalau kunukuu, kuangalia ubaoni, kusikiliza na kunusa. Yani inaonekana milango ya ufahamu wako yenyewe haiko sawa, kwa sababu kunukuu huwezi. Sheikh Jalala hajataja neno muhkam, ametaja neno tofauti kabisa. Tumsikilize Sheikh Jalala ametaja neno gani? Amesema muhkam au hapana? Tumsikilize.
Huwezi ukatumia aya hii kwa sababu aya ni mujmal. Sababu yake ni nini?
Aya ni mujmal.
Sasa unaona hamna pahala ambapo Sheikh Jalala amesema aya ni muhkama, hakuna. Amesema aya ni mujmal basi, na amerudia zaidi ya mara moja hilo neno. Sasa kwa sababu akili ni za mfinyanzi, ndo maana haelewi na hawezi hata kunukuu. Na ukitizama hapo, huyo Kishki amerudia kuangalia kwenye karatasi, kwenye kumbukumbu yake, akarudia mara mbili, muhkam muhkam, akirudi akaangalia kwenye karatasi yake, kwenye kumbukumbu zake, lakini hapati jibu kwamba ameandika nini. Yani inawezekana alivyoviandika hata hajui ameandika nini kwenye kumbukumbu zake, alafu anakuja kuwatuhumu watu vitu vya ajabu, kumbe hata qaidul ilma bilkitaba, idhibiti elimu kwa kuandika. Umeandika lakini hujui umeandika kitu gani au hujaandika, alafu unakuja kumtuhumu mtu katika mambo ya ajabu sana. Alafu unamtuhumu mtu ukafiri, ukafiri ambao hujui hata kuandika, hujui hata kutunza kumbukumbu zako, si mtihani. Sasa tuone nini maana ya mujmal. Japo shekhe amesema kwamba mujmal ni ile ambayo hapa kwenye Qur'ani ni ile ambayo haijawekwa waziwazi. Sasa maana istilahi, Sheikh Mudhaffar rahmatullahi ta'ala alayhi, mwana usuli huyu anasema hivi katika juzi ya kwanza ya safha 248, anasema maana almujmal, maana ya mujmal walmubayyan. Arafu almujmal istilahan, wamearifisha mujmal kwa maana ya kiistilahi, ikasemwa hivi annahu ma lam tattadhih dalalatuhu, ile ambayo haijawekwa wazi dalala yake, maana yake na ujulisho wake haujawekwa wazi. Wayuqabiluhu almubayyan, na kinyume chake ni mubayyan, ile ambayo imewekwa wazi maana yake. Na hivi sasa ni sambamba na alivyosema shekhe mwenyewe kwamba haijawekwa wazi wazi aya, kwa hatuwezi kuitolea dalili kwa chochote. Lazima turudi kwenye riwayati au sehemu yote ambayo tunaweza kupata maana ambayo imetengamaa kwamba ni kipi kinakusudiwa hapa. Anna ina maana tatu, hatujui ni maana ipi imekusudiwa hapa, kwa ndio maana aya imekuwa ni mujmal. Sasa twende katika maana ambayo Kishki amesema, amerongi akasema shekhe amesema ni mujmal, Kishki akasema ni muhkam. Ni upuuzi, yani hajui kunukuu. Sasa twende kwa maana hiyo ambayo amesema muhkam, maana yake ni muhkam ni ile ambayo ina maana moja, hailengwi isipokuwa maana moja. Msikilize huyu shekhe wenu wa Kisuni anavyosema, kwa sababu mimi siwezi kufanya kama mambo uliyofanya wewe, unakuja kustadil kwa mtu alafu namletea vitu vya kwako wewe mwenyewe na kuletea sasa vya kwako mwenyewe. Msikilize huyu shekhe wako anavyosema.
معنى المحكم والمتشابه؟ المحكم هو ما لا يحتمل بحسب وضع اللغة إلا معنى واحدا، أو عرف المعنى المراد منه بوضوح.
Amesema hivi, almuhkam ma la yahtamilu illa ma'nan wahidan, haifikiriki isipokuwa maana moja tu, maana moja peke yake. Sasa hiyo aya Sheikh Jalala amesema anna ina maana tatu kwenye kilugha. Narudi katika kamusi lugha utakuta ina maana tatu hizo. Sasa kwa maana hizo tatu haiwezi aya ikawa tayari nini, haiwezi kuwa isipokuwa ni mujmal, unawezi kuita ni muhkam hata siku moja, ambapo pia mujmal kinyume chake ni mubayyan. Kwa ni vitu tofauti, yani umekoroga senene, ukakoroga maji, ukakoroga wali, pilau, ukakoroga na chipsi, ukaweka mle kila kitu. Huyu anaongea kitu kingine, huyu anaongea fil mashriq wal maghrib, huyu anaongea kitu tofauti kabisa. Sasa umemsikiliza shekhe wako, ma la yahtamilu illa ma'nan wahida, haihtamiliki isipokuwa maana moja. Sasa hapo zilikuwa ni maana ngapi? Sheikh katoa maana ngapi? Katoa maana zaidi ya moja, katoa maana tatu. Sasa haiwezi kawa muhkam hata siku moja. Hiyo aya inakuwa tayari ni mujmal. Nadhani tumeelewana.
Kisha akasema kupitia aya hii hamwezi kukataza kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile. Wakati huo huo yeye anatumia aya hii hii kuwaruhusu wanawake kuwaingilia kinyume na maumbile. Ya ajab alujab. Kisha akasema kupitia aya hii hatuwezi kuharamisha kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile, na hapo hapo
Shekhe hajasema, Shekhe Jalala hajasema kwamba hiyo aya Kwamba inaharamisha au kuhalalisha. Hajasema, amesema hatuwezi kustadili na aya hii, hatuwezi kuchukulia kwamba hii ni aya ya kuhalalisha, wala huwezi kutumia hiyo aya kuharamisha, huwezi, kwa sababu haiweki wazi chochote pale. Huwezi kuihalalisha kwamba unahalalisha kumwingilia mwanamke nyuma, au huwezi kuharamisha. Kwa sababu gani? Amesema sababu pale, sababu yake ni mujmal, wazi kabisa maneno ya Sheikh amesema kwa sababu aya ni mujmal, aya ni mujmal, haiweki wazi, haiweki wazi chochote hapo, kwa sababu kichwa chako kimekaa ni kama sijui ubongo wa mende, ni mtihani kweli yani. Unaweza kumzania ni shekhe mkubwa, kumbe wa akhar qad tasamma aliman wa laysa bihi qad iktabasa jahaila min juhal wa adhalila min dullal. Ndio hii mtihani wa mashekhe kama kina Sheikh Kishki, wasioelewa alif wala aba, wanapanda juu ya mimbar kama wale akina Banu Umayya, kwamba Mtume Muhammad aliota kabisa kwenye ruya, anaona kwamba kuna watu wanapanda katika mimbar ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, wakiwa katika sura ya Qirada wal Khanazir. Ndo mtihani wa hawa watu. Kitu kingine, yuharifuna alkalima an mawadhi'ihi, mtihani mkubwa sana. Huyu anaongea hiki, wewe unakuja na badilisha, unaongea kitu kingine tofauti, against kabisa na kitu tofauti. Mujmal tunasema muhkam, anasema hatuwezi kuhalalisha wala kuharamisha, wewe unasema amehalalisha na anaharamisha, alafu unasema eti ni vitu mutanaqidhat. Mutanaqidhat kivipi? Kwa sababu la tafham la tafqah, mushkila.
Kwanza ni kaifama, akiwa ana maana namna mnavyopenda, waingilieni namna mnavyopenda. Kisha akasema maana ya pili, ainama shi'tum, akasema maana yake mahala popote mtakavyo. Kisha anavyoonyesha udhaifu wake anasema ainama shi'tum, mahala popote mtakavyo, yaani kama vile nyumbani, kama vile barabarani, kama mbuzi, kama vile sokoni. Tumia tu akili yako ya kuzaliwa.
Hizo maana zote alizozitoa shekhe, annama kwa maana ya ainama na haithuma na kaifama, hizo zote ni faradhiyati za katika maana ya annama shi'tum. Annama hizo ni katika maana za kilugha ambazo zinakuja kupelekea hilo neno kuwa ni mujmal. Ikiwa ni mujmal, maanake huwezi kutolea aya hiyo dalili, kwa sababu aya haiweki wazi, haiwi wazi tena. Kwa hiyo ndio maana Sheikh akasema ni mujmal. Kwa maana hiyo hatuwezi kuitolea dalili hizo, nakuwa ni faradhiyati za kilugha. Kwa maana tukisema ni hivi itakuwa hivi, ni kama mahesabu yani, kwamba nikisema hivi itakuwa hivi, nikisema hivi talazimu hivi, nikisema hivi talazimu hivi. Ni faradhiyati ambazo wewe umezichukua ala nahwi alfatwa, Sheikh amezichukua ni faradhiyati za kilugha na maani ambazo ni mutaraddida katika neno moja, neno moja ambalo ni annama. Zote maana tatu zinaingia, lakini ipi haijulikani kwa sababu aya ni mujmal.
Sokoni. Anasema aya imeruhusu kuwaingilia wanawake barabarani, kuwaingilia wanawake masokoni, majumbani, kila mahala. Ndio maana ainama shi'tum. Kweli mpaka barabarani, kama mzee mbuzi, kama mzee jogoo, kweli. Kisha akaleta maana ya tatu.
Hizo zote tunasema ni lawazimul qaul, yani ma yalzamu min alqaul, ni vitu ambavyo vinalazimu utakaposema tafsiri yake ni hii au hii au hii, kwa sababu haijulikani kwamba ni ipi. Tukisema ni hii italazimu hivi, tukisema ni hii italazimu hivi. Kwa akisema mfano ainama, maanake itakuwa ni hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Akisema ni haithuma itakuwa hivi, akisema ni ainama italazimu hivi. Kwa hizo ni lawazimu ambazo za shehe, sio ala nahwi alfatwa.
Maskini amefahamu kwamba ala nahwi alfatwa, lakini shekhe bado katika zile faradhiyat, kwa sababu shekhe ana akili kubwa ya upeo mkubwa, so akili za kuazima. Lakini wewe mwenye akili za kuazima na akili finyu za kufikiri kwamba hapa anaongea tanakudhat, anaongea mara si vitu gani, inakuwa ni mtihani kwa mtu kama wewe kuelewa mpaka ukae chini usome tena, ndio uende kuwafundisha watu wa veterinary vizuri sana.
Kisha akaleta maana ya tatu, akasema maana ya tatu ya anna ni haithuma. Hapo sasa ndo kakoroga urojo kabisa. Akasema haithuma maana yake sehemu yoyote mpendavyo. Kisha akafafanua akasema masikioni. Masikio hayo ni ya tembo, hayo masikio ya mkeo. Tafsiri ya Mashia hii katafsiri mwenyewe.
Unaweza ukaona kama ni shekhe anaelewa, kumbe haelewi kitu. Tumesema hizi ni faradhiyat za shekhe ambazo ni maani ambazo mutaraddida ala kalima wahida au ala alqaul au lawazimu alqaul, ndo vile. Sasa shekhe anajaribu kufarri katika zile lawazimu alqaul, itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi endapo tukasema vile. Sasa tuende tuone ni akina nani wanafanya liwati fi'lan fil waqi al-khariji, nani wanafanya liwati kwa watoto, kwa kina mama, kwa ndugu zetu na kina nani kama sio hao wenyewe wanafunzi wa kina Sheikh Kishki, maustazi wao ndio hao huko Zanzibar na sehemu nyingine tofauti Tanzania, ndio wanafanya hawa liwati. Liwati kabisa katika hata madarisi zao. Sikiliza, tizama mfano kama hii video, ushahidi wazi kabisa. Maofisa hawa wanatoa ushahidi kwamba maustazi wanafanya liwati kwa watoto, wanawaharibu watoto. Sikiliza hii hapo.
Muhusu mtuhumiwa aitwaye Ali Son of Abdalla Ali, umri wake miaka 32, Mwiyao ni mwalimu wa madrasa. Ana madrasa binafsi ambayo inaitwa Bismillah, na pia ni mwalimu anafundisha katika shule inaitwa Taifa Private School, anafundisha somo la dini iliyoko eneo la Legeza Mwendo. Alimlawiti mtoto mmoja ambaye ni miongoni mwa wanafunzi wake, lakini hatuwezi kumtaja kwa jina.
Haya sasa, hao ni maustazi wa Zanzibar. Au hizo madarisi, hamna madrasa ya kishia hapo. Ni madrasa hizo ni madrasa za kisuni, ni maustazi wa kisuni hao ambao wanakwenda kuharibu watoto. Unaona? Sio mashia hawa, hamna mshia hapo hata mmoja anaweza kufanya vitu kama hivyo. Hizo ni madarisi za kisuni ndio wanafanya hivyo, na tuna takwimu nyingi sana za maustazi wa kisuni wakifanya vitu kama hivyo. Hapo ni Zanzibar. Twende Mafia, sikiliza mambo yanayoendelea huko.
Nimekuja Mafia, nimekutana na changamoto moja. Kama wanawake lazima tuongee, na bahati nzuri wanaume wanatusikia hapo. Mafia nimekutana na changamoto ya ulawiti, ubakaji. Katika wilaya zote ambazo nimehudumu, sijawahi kukutana na changamoto kubwa ya ulawiti na ubakaji kama ambavyo ipo Mafia. Hapa tu kuna mwalimu wa madrasa amewalawiti watoto 15. Bora nieleze hapa wazazi mkiwa mnasikia. Amewalawiti watoto 15 wakiwepo wanaume, watoto vya kiume ni vingi kuliko vya kike.
Haya, tuambieni huko Mafia kuna madrasa gani ya kishia huko Mafia? Kama sio madrasa zenu ambazo zimejaa huko, madrasa za kisuni kihabi ndio zimejaa kule, mko mnatesa watoto wa watu. Unaona, mnatesa watoto wa watu. Mtihani mkubwa sana. Ni vizuri serikali ikachukulia hatua, kwa sababu maadili yako wapi? Ni utapeli mkubwa sana wa kujenga madarasa kumbe mnakwenda kuharibu jamii zetu. Sikiliza huyu mwingine ambao pia ni nani wa msikiti, ustazi wa msikiti.
Kesi nyingine ambazo tunazo za mwalimu mwingine wa madrasa amelawiti watoto kama 6 hivi.
إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون.